Kilimo katika kaunti ya Bungoma yananawiri. Hii ni baada ya wakulima kutia bidii na kuzingatia masuala muhimu kuhusu kilimo. Ukuzaji wa mahindi umekuwa kipaumbele katika kaunti hii.
Uanze kujitambulisha alafu tueleze siri ni nini.
Haya, kwa majina naitwa Ronald Kwemoi. Kwa vile najiamini mimi ni mkulima hodari kwa sekta hii ya ukulima, niko na mazoea kidogo. Ndo mahindi yako inawiri jinsi unavyoona, lazima kwanza mkulima afuatilie mambo zifuatazo. Ya kwanza, ukipanda mahindi yako, kabla upande mahindi yako, shamba lako ulilime vizuri, utayarishe vizuri, isiwe na uchafu wowote wa aina yoyote ile. Pili, ukishalima ngojea wakati mvua inanyesha ndio upande mahindi yako. Kwa ile wakati wa kupanda mbegu yako lazima uiwekee mbolea ya kutosha. Mbolea hii itasaidia mahindi yako kunawiri vizuri na kukua mahindi yenye afya. Na mahindi ikiwa na afya nzuri itaweka chakula nzuri na chakula itakayokaa kwa muda.
Kulingana na mkulima huyo, mazao bora yanatokana na lishe bora na mahindi yako ikiwa katika hali changa. Ameelezea kwamba kwekwe hazifai kuonekana katika shamba la mahindi, pia mbolea huwekwa katika kila kitengo ambacho mahindi hupitia.
Uipige dawa. Kuna aina nyingi za kutoa kwekwe. Unaweza ng'olea, unaweza palilia, unaweza piga dawa ile ya kuua chafu. Hiyo ni aina tatu ya ambayo tunatumia hapa shambani. Kingine tena ni kunyunyizia mahindi yako mbolea. Mbolea hii itasaidia mahindi yako kukua haraka na kukua mahindi yenye afya.
Licha ya mazao bora katika eneo hili, wakulima hupitia baadhi ya changamoto ambazo zinawafanya kupata hasara katika ukulima wao. Baadhi ya changamoto hizi ni ukosefu wa maarifa bora ya kukuza mimea, inayosababisha mimea shambani kudhoofika na kuonekana katika hali duni.
Utueleze unaitwa nani na utueleze changamoto unayopitia.
Mwanzo kabisa mimi najulikana kama mkulima Ndululu Nyani, na changamoto tunazopitia sisi kama wakulima ni changamoto mingi sana. Mwanzo kabisa nikianza kwa wadudu. Wadudu kwa mfano mahindi kama hii, unaona imeliwa na wadudu. Licha ya kuwa sikuwa na muda wa kufanya usafi humu ndani, ndio maana hizi kwekwe zimeleta hao wadudu na wakafanya mahindi haya yakafumaniwa na wale wadudu. Changamoto ya pili ni kwamba wakati ambapo kuna hawa nyani wanatembea kwa mahindi yako wakati hauko, wanakuja wanaharibu mahindi. Kwa mfano mahindi kama zipi, pande hii haijakula sana, lakini ukienda kama pande ile ya shamba wameharibu mahindi kwa wingi sana.
Kando na ukuzaji wa mahindi, kuna ukuzaji wa maharagwe ambayo husaidia wakulima baada ya kuvuna kilimo la maharagwe, pia yananawiri katika kaunti hii. Hii ni baada ya mkulima mmoja kuelezea jinsi maharagwe hukuzwa.
Tueleze ni vipi maharagwe yanakuzwa.
Naam, asante sana mwanahabari Linda Cherono. Leo hii nitataka kuonyesha jinsi maharagwe yanakuzwa. Jambo la kwanza ambayo inafaa kufanya wewe kama mkulima, lazima ulime shamba yako vizuri, utoe kwekwe yale, alafu baada ya kutoa kwekwe upige mtaro, yani mashimo yale ambayo maharagwe yatekwa ndani, na mtaro hayo huwa nakuwa inchi 2 ama inchi 3. Ukipitisha hapo ama ukizidisha, basi maharagwe haya yatakuwa vizuri. Wakati umepiga yale mashimo, lazima utie mbolea ndani, ufunike mchanga kiasi, alafu uweke mbolea haya ya maharagwe vizuri juu, alafu kisha tia yale mbegu, unafunika tena. Maanake ukiwacha hivyo utapata wadudu wamekula na bila shaka hautapata mazao.
Shukran.
Asante sana.
Kwa kweli kilimo ni uti wa mgongo wa nchi inavyoonekana. Nikiripotia runinga ya Kibu, nite Cherono Linda.